Haya, nimefika. Niambie umeniitia nini hapa?
Baby, nimekumisi.
Umenimisi na wakati uliniacha na ukaamua kuolewa na mwanaume mwingine.
Alex, mimi wala simpendi yule mwanaume, nilikubali tu kuolewa naye kwa sababu ya pesa zake.
Oo, kwa hiyo pesa zimeisha kwa huyo mume wako, ndio umeona unitafute tena mimi, sio?
Hapana, mume wangu bado ana pesa zake.
Sasa kama mume wako bado ana pesa zilizokufanya uniache mimi na uende ukaolewe naye, ni kipi kimekufanya unimisi au umegombana naye akakufukuza?
Hapana, sijagombana na mume wangu wala hajanifukuza. Ananipenda na kunijali sana na pia ananipa kila ninachokitaka, ila moyo wangu haupo kwake.
Unamaanisha nini?
Namaanisha kwamba licha ya upendo anaonionyesha na gharama anazotumia juu yangu, lakini nimegundua kuwa simpendi kwa sababu muda wote na kuwaza wewe. Akiwa mbali najihisi mwenye amani, lakini akiwa nyumbani sitamani hata nisogelee.
Mimi sihitaji kuyajua yote hayo kwa sababu hayanihusu. Wewe niambie ulichoniitia hapa.
Mimi nimekuita hapa ili nikuombe msamaha kwa nililokutendea. Haikuwa kusudio langu kukusaliti, ila shida ndo zilinifanya nikuache na kuamua kuolewa na mwanaume mwingine.
Mimi nilishakusamehe kitambo sana na nilikuwa nimeshakusahau kabisa. Kwa hiyo wewe kuwa tu na amani. Mimi sina tatizo na wewe.
Nashukuru kusikia hivyo, lakini pia nina ombi moja tu, naomba unisaidie kama hutojali.
Ombi gani hilo?
Nilikuwa naomba turudiane.
Unataka turudiane? Kwa hiyo unataka kuachana na mume wako?
Hapana, yani nataka mimi na wewe tuwe na uhusiano wa kimapenzi wa siri, lakini sipo tayari kuachana na mume wangu kwa sababu hajanikosea chochote.
Kwa hiyo unataka kumiliki wanaume wawili kwa wakati mmoja?
Ndiyo.
Siko tayari kufanya huo ujinga. Kama kweli uko serious unataka kuwa na mimi, achana na mume wako.
Alex, naomba unielewe, furaha yangu ipo kwako, nikubalie niwe na wewe. Alafu kule mume wangu nitaendelea kuwa naye tu ili nipate pesa za kuanzisha miradi yetu, kujenga nyumba na kununua magari yetu.
Naomba utambue kuwa wivu unaotokana na kumgharamia mwanamke ni wivu hatari sana. Ukiona mwanaume anakupenda sana na wewe humpendi, acha kutumia fedha zake. Mwambie mapema na umuache, kwa sababu siku akigundua kuwa una mahusiano na mwanaume mwingine na unatumia pesa zake, mwisho wako utakuwa mbaya sana.
Kama ni hivyo basi sitaki tena mahusiano na wewe, acha tu nibaki na mume wangu.
Sasa mbona umebadili mawazo ghafla? Shida nini?
Aku, sitaki kufa wala sitaki kuachika.
Kwa nini?
Nikiachwa na mwanaume mwenye pesa nahisi nitakuwa kama mtu aliyefukuzwa kazi.